Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Tunawasalimu wandugu wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tutakwenda kuzungumza maneno ya Mungu ili tuweze kusaidiana katika hii safari tunayo ya kwenda mbinguni.
Tutaangalia katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 10, tutamalizia kwa 15. Maneno ya Mungu yanasema, kisha Yesu akawaambia, msiogope. Enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. 11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Mungu atusaidie sana. Maneno ya Mungu ni dhahiri. Maneno ya Mungu yametufunza kuhusu mahali panakwenda kuonekana ushindi. Namna Yesu alivyokuja, yeye alikuwa ni Mungu ambaye alijivika mwili, akaja kwenye misio ya kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumepotea. Lakini angalia namna Bwana wetu alivyokwenda kuzingishiwa uongo. Lakini huo uongo wao haukusababisha Bwana Yesu asiweze kufanya misheni yake ambayo iliyomleta ulimwenguni. Maneno ya Mungu yametuambia namna Yesu aliwahi kuwaambia wanafunzi wake, kwa sababu yeye alijua yatakayotokea. Hata kabla yalikuwa hayajatokea alijua. Alafu akawaambia hata kama yatakuja kutokea, na waonya mapema, msiogope. Ndiyo maana Yesu akawaambia mapema ya kwamba wasiogope kwenda kuwaambia ndugu zake ya kwamba yuko Galilaya, amefufuka. Aseme akiwakuta ambako watakwenda kukutanana ni nafasi hii ya Galilaya, ndiyo alikwenda kuagiza mitume wake. Bwana tusaidie sana. Haijalishi Yesu Kristo ni Mungu ambaye alivaa mwili, ni mwana wa Mungu. Waongo hawakuweza kuhofia kuweza kumdanganyishia, hawakuhofu wasiweze kunena uongo, na huku walijua ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini wakathubutu kusema uongo, wakamnenea uongo. Mungu atuhurumie sana. Na hawa ambao waliunda hizi njama, Biblia inatuambia ya kwamba walikuwemo makuhani, wale maviongozi wa makanisa, wale maviongozi wa dini. Mungu atuhurumie sana na Mungu atusaidie. Ndio maana mwimbaji akaimba aseme, haidhuru kwangu hata nikifanywa kama takataka, yanipasa kumpendeza Bwana. Mwimbaji akaendelea kuimba akasema ya kwamba basi nisigombe na wenzangu, na pamoja tutashangilia.
Mpendwa unayenisikia, haya maneno ambayo tumeyasoma yametuonyesha namna waongo walikuwepo tangu awali, nao hawakukuwa nje ya kanisa, walikuwa hata kwenye baradha, wale wakuu wa makanisa. Ati wakaunda njama, wakasemezana, wakasema ya kwamba nendeni mkafanyeje, wakalipwa na hela. Eti mkaseme kwamba walikwenda kufanyaje, wakawaambia walinzi, mwende mseme kwa maliwali. Naona maliwali ni hawa ambao wanaitwa wa gouverneur. Unasikia mambo mahali yanakwenda, ati kwamba wakasema nendeni mkadanganye, mukaseme ya kwamba mukapinge ushindi wa Bwana, mukapinge ushindi wa Yesu Kristo. Sikiliza mwana wa Mungu maneno haya. Wewe ambaye uko na tatizwa, wewe ambaye umezingishiwa, wewe ambaye unapigwa vita, wewe ambaye unadanganywa, wewe ambaye unadanganyishiwa, wewe ambaye umekutanana na balaa mpaka unashindwa useme namna gani, lakini hili neno likusaidie. Wakaunda njama. Yawezekana kuna watu ambao wako wanakuundia njama ili kwamba ufeli, ili kwamba ushindwe, ili kwamba ubebe mikono kukichwa. Lakini maneno ya Mungu yanasema hakuna mwenye alitumainia Mungu akapata haya. Mungu atusaidie sana. Wakaunda njama, wakasema mambo ya uongo ambayo kuna mtu anaweza kusema uongo ambao unataka kufanana na ukweli, akaaminisha kila mtu, na mwenyewe alikuwa na kuamini akakutoka eko, akaona kwamba wewe ni mtu mbaya, kumbe ni jambo la uongo. Lakini Biblia imesema hata mpaka leo kuna watu ambao wanaamini kwamba Yesu hakufufuka bali aliibiwa na wanafunzi. Ndivyo Biblia imetuambia. Lakini hayo yote yaliundwa na watu ambao wanafanana na hao ambao wako wanakuundia njama. Wanakuundia njama, wanakuzingia uongo mpaka unashindwa na kuuvua ule uongo. Kila mtu anakusaliti, kila mtu anakuona wewe ni mbabe, kila mtu anakuona wewe ni mbaya, lakini ni jambo la uongo. Angalia namna huu uongo ulikwenda kuonekana mahali hapa. Eti wakasemezana wao kwa wao, ili kwamba Yesu asionekane kwamba ni mshindi, ili kwamba usionekane kazi ambayo Mungu anakupatia unaifanya, usionekane umeshinda, uonekane kuanguka na kushindwa. Wanakuundia njama. Wewe sio wa kwanza kuundiwa njama. Wewe sio wa kwanza kudanganyishiwa, kusemewa uongo. Na Yesu walimnenea uongo, na ni mwana wa Mungu. Wakasemezana wao kwa wao ya kwamba nendeni kwa guvernere mukaseme ya kwamba yo Yesu atusaidie, mukaseme kwamba wakati tulikuwa tumelala ati wanafunzi wake walikuja wakamuiba, ili kwamba isijulikane kwamba Yesu alifufuka, ili kwamba usionekane Mungu anakutumikisha, Mungu wa haki na kweli. Watakuzingishia habari za uongo, watakunenea maneno ya kukupotosha, watakunenea maneno hata mwenye alikuwa anakusadiki asikusadiki. Lakini ingawa yatakufikia hivyo, mwana wa Mungu, nakupa moyo, usivunjike, usikate tamaa. Acha hawa ambao wataonekana kuungana na wale walio kudanganyishia, walio kunenea uongo, hata kama watakuondokea, acha waondoke, lakini ubaki na Kristo moyoni mwako. Acha waondoke, wanadamu wote wakuondoke, wakuondokee, wakuache, wakuone wewe ni mtu mbaya, lakini ukibaki na Yesu Kristo utakuwa mwenye heri, utakuwa mwenye heri. Wakaunda njama waseme ya kwamba Yesu hakufufuka bali amekuja kuibwa. Mungu atusaidie sana. Itawafalia nini sasa? Wao wanajua faida ambayo waliweza kuipata katika uongo huo. Ndio maana mtu muongo ni mtu mbaya sana, ni mtu mbaya wa kukimbilia mbali, yaani ni moto wa kuotea mbali. Huwa namuona huyu mtu muongo ni mmoja Hii dhambi ya uongo ninapoiangalia naona jirani yake ni unafiki. Yaani mtu akiwa mnafiki, yani anaenda sambamba na uongo direct. Mtu akiwa mnafiki na dhambi ya uongo wanaambatana nayo pale pale. Juu hauwezi kufanya unafiki usiwe na uongo. Angalia sasa, kwa nini ninasema hivyo? Waliunda kwanza ule uongo ya kwamba waseme hakufufuka, waseme kwamba walikuja kumuiba walipokuwa wamelala, lakini huku nyuma wakasema tena ya kwamba tutayafuatilia chini kwa chini. Na sisi tutajipenyeza huko kichorochoroni, tumwendee gavana akiwaambia, guvernera akiwaambia, na sisi eti tutawasemea, tuta pretend, tutafanya unafiki. Unaona sasa hiyo zambi, uongo wanaambatana, yani rafiki ya uongo ni mnafiki. Yani kama uko mnafiki direct, ujue wewe ni muongo, uende à gauche à droite, ujue kama uko mnafiki na ujue kama zambi ya uongo uko nayo deja. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie wapendwa. Kuishi na mtu ambaye ni mwongo ni hatari sana. Kwa maisha yangu niliwahi kuishi na mwongo, niliwahi kuishi na mnafiki. Mtu mnafiki ni mtu hatari sana. Mtu mnafiki anakupa stress. Mtu mnafiki manake unaugua, unaugua, unaumia, unamkutana yuko salama, na nazidi kuongeza uongo juu ili akuumize. Mungu atusaidie sana, tujue kuwahepa hawa waongo, maana wanakuwaga wanajificha. Mtu akiwa muongo, yani huyo ni mnafiki direct, na mtu akiwa mnafiki direct iko muongo. Mungu atusaidie sana. Wakakusanyika pamoja wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha, watakutolea na fedha rushwa. Hii ni rushwa ambayo waliitoa kwa sababu wapate ushahidi wa uongo ambao unafanana na ukweli. Mungu atusaidie sana. Jaribu hilo likikukumba mpendwa, mbona utajuta kwa ulimwengu, utajuta kwa huu ulimwengu. Mungu atusaidie sana. Mungu atuhurumie na Mungu atutie nguvu, maana watu kama na hao wanaishi makanisani. Ni afadhali ukapata vita na mtu wa nje mpagani, kwa sababu ukigombezwa na mtu mpagani, hiyo vita inakuwa nyepesi zaidi. Lakini ukigombezwa na Mkristo, ukipata jaribu ambalo linapitia kwa mwenzako Mkristo, unasema hapa ni Mungu mwenyewe afanye vita, kwa sababu vita vya Mkristo kwa Mkristo mwenzake ni hatari zaidi, kwa sababu ukipita hapa mko naye, ukifanya hili anakujua, anakuona, lakini mpagani atakupiga vita iko nje, hatajua mambo zako zote. Ndio maana watu wa kanisani ndio walikuwa jaribu la Yesu, walikuwa jaribu kwa Yesu. Hakuna mahali inaonyesha kwamba wapagani wa nje walikuja kumpiga Yesu vita. Ni hawa ambao walikuwa kanisani, tena wakuu wa makanisa ndio walimpiga Yesu vita. Na yule ambaye Yuda aliyekuwa karibu na Yesu ndiye aliyemsaliti. Unaona, Mkristo mwenzako akikugombeza mpendo, mwambie tu Yesu nisaidie, kwa sababu hiyo vita inakuwaga ngumu kweli kweli, ngumu kweli kweli, kwa sababu anajua mambo zako, labda mnaongea na yeye kama mwenzako Mkristo, na ni hapo atachomolea, atatolea njama za kuungana na adui ambao wanakupiga vita. Na ni huyo huyo ndiye ataunda njama ya kukusemea uongo, ya kukuzingishia mambo ya uongo, anayafanya yageuke kama vile ukweli, na ni uongo mtupu. Pasipo nguvu za Mungu ni vigumu kuvishinda. Alafu wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Hata leo, hata miaka 10 ipite, kama ndugu yako wa kanisani alikuzingishia kitu na ni cha uongo, jamani, kitaenea mahala pote.
Useme ukweli, useme, yani utasikia kama vile ukweli wako hautapata uzito kama jambo la uongo huwa linapata uzito kuliko jambo la ukweli. Lakini mwisho wa siku, iko siku tu Mungu atakuja asimame akutetee mwana wa Mungu. Mungu atakuja afikishe siku ambayo atasema enough is enough. Ukweli utaenda nje, kwa sababu waliunda hiyo njama, lakini haikukataza watu wengine wasiamini. Hey, wengine waliamini, wa mitume waliamini ya kwamba Bwana alifufuka, kwa sababu alikuja kuwatokea akawaambia, ni mimi huyu mnayemuona, wala siyo mzimu. Mpaka Thomas akataka kusadiki kwa kujigusia mwenyewe kwa mikono. Ati neno hili likisikilikana kwa liwali, na sisi tutafanyaje? Tutakuwa nyuma yenu, tulitie mkazo na kishindo ili tuwaondolee wasiwasi. Mtu wa Mungu, unasaidia watoa rushwa kuweza kupaza maneno ya uongo? Je, wewe ni mwongo? Je, unakuwa mwerevu au mwepesi wa kushuhudia uongo kwa jirani yako au kwa ndugu yako au kwa jirani yako, na unaweka mkazo? Bwana tusaidie sana, kwa sababu jambo hili lilionekana kuzagaa mahala pote. Lakini usihofu, kwa sababu neno la Mungu limetuambia hapa kukumi. Kisha Yesu akawaambia msiogope. Na wewe mwana wa Mungu, hata kama haijalishi wamezagalisha maneno ya uongo kwa jina lako, wachafue huduma yako, wachafue jina lako, wachafue karama yako ambayo Mungu amekupatia. Haijalishi wamekuchafua kiasi gani, lakini neno la Mungu linatuambia kila wakati, usiogope. Usiogope, Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope mtu wa Mungu, Bwana atakushika kwa mkono wake wa kuume. Bwana atakusaidia, usiogope. Haijalishi wanasema maneno mangapi ya kukusemea uongo. Usiogope mara tena. Nazidi kukutamkia usiogope, kwa sababu yuko Bwana, yuko Mungu wa majeshi. Atakuja asimame akutetee mahali haukuweza kuteta. Maana neno la Mungu linasema Bwana utete na wanaoteta nami, Bwana ushindane na wanaoshindana nami, Yesu pigana na wanaopigana nami. Bwana atasimama atakutetea, Bwana atasimama atakushindia, na Bwana atakuondolea fedheha hiyo ambayo umepakaliwa. Ukikumbuka namna Esteri, Esteri aliweza kwenda kinyume cha sheria, lakini kwa sababu Bwana ilikuwa ni zamu ya Bwana kumtetea, Bwana alimtetea Esther. Kumbuka namna Haman alivyomdanganyishia Mordekai mpaka kaandika vibarua kwamba hawa watu wauawe. Yawezekana na wewe wamekuzingishia kitu mpaka kinataka kukuingizia hatari ya maisha, ya kukupotezea maisha. Lakini nakutamkia mara tena, usiogope, Mungu anakuona. Usiogope, Mungu anakupenda. Usiogope, Bwana anakujua. Usiogope, maana Bwana alikujua wewe tangu haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako. Bwana tusaidie sana. Usiogope mwana wa Mungu. Haman alikamata njama, alichukua njama ya kumaliza ukoo wote wa Wayahudi. Akasema ya kwamba hawa watu, akaweka na muhuri, akaandika na vibarua. Haijalishi wamekuandikia vibarua vingapi, haijalishi wamekunenea maneno mangapi, haijalishi waliokufa, walio hai, walio wachawi wa hali ya juu wamekutamkia maneno ya namna gani ya kufunga wewe, lakini nakutamkia usiogope. Usiogope maneno yao. Hata kama walikufunga kwa njia ya kishirikina, hata kama walikufungia maneno ya uongo ili kwamba ufedheheke, udharaulike, Lakini kumbuka namna Yesu naye walitangaza, na ni mwana wa Mungu. Wakatangaza wakasema tutakuwa nyuma yenu chini kwa chini. Hao ni watu wa kanisani, hao ndio viongozi wa kanisani. Unaona, kupigwa vita na mtu wa kanisani ni hatari sana, lakini hakuna hatari mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana, kwa sababu ukitafakari wenyewe walipiganisha Yesu ni watu wa madhehebu. Hapo itakupatia tena nguvu ya kuinuka ili kwamba uweze kuangaza, ili kwamba uweze kujitwika msalaba wako. Ikiwa kama hawakumwogopa Yesu mwana wa Mungu, wewe je, mpendwa, watakuogopa? Ikiwa kama hawakuogopa kumnenea Yesu uongo ambaye yaliwahi kutabiriwa awali ya kwamba atakuja, atapigwa, atauawa na atafufuka, baada ya siku 3 atafufuka, lakini wakazingishia uongo kwamba hakufufuka bali aliibwa. Lakini ukweli ulifika wakati ulijulikana. Esteri, Haman alikamata njama ya kuangamiza, lakini Mordekai akasema sitakuinamia. Haleluya! Usimuinamie hata kama atakwambia akupe na wewe rushwa kwamba basi fanya hivi ili kwamba nikurudishie kwa nafasi ya utumishi wako, au ili kwamba heshima ulioipoteza nikusaidie irudishwe. Usiname, usimuinamie, usimuabudu, kwa sababu hata Mordekai naye alisema sitamuinamia mwanadamu. Hapo ilipandisha hasira ya Haman. Akasema, wewe mtu ambaye hauna cheo, wewe mtu ambaye ni mtu wa chini wa kudharauliwa. Lakini ingawa alikuwa ni mtu wa chini wa kudharauliwa, lakini alijua usamani wa Mungu wake, na akaona hawezi kuupoteza kwa kumuinamia mtu mwingine. Mtu asikufanye umsujudu ili kwamba kufanye mtu wa kiwango gani. Mtu asikufanye uwe mtumwa wake umwabudu. Mordekai alisema kapinga, hawezi kumsujudia Hamani. Na hapo ndipo utukufu wa Mungu uliweza kumuinua Mordekai. Habari za Mordekai tunazijua. Lakini ilifika wakati Hamani alienda kushimika mti ambao atakwenda kutundikwa eko Mordekai na wenzake. Lakini kwa sababu Mungu aliona ule uaminifu wake, kwa nini Mungu hakujitokeza aseme hapana, unamdanganyishia huyu mtu? Lakini ilifika muda ambao Bwana alijitukuza kwa sababu aliona msimamo wa Mordekai akikataa kumsujudia Haman. Mwisho wa siku ushindi wa Mungu ulionekana. Ule mti aliyoushimikia Mordekai ni yeye ndiye alikwenda kupachikwa kwa mti ule. Yawezekana na wewe huyo ambaye anakusonga kwa maisha yako, yawezekana huyo ambaye yuko na kupiga vita kwa maisha yako ya kiroho, kwa huduma yako, mtu wa Mungu nayenisikia, kwa maisha ya nyumbani kwako, kwa jamaa lako. Maana tuna vita katika njia za kupishana pishana. Kuna mtu anapigwa vita kanisani, kwenye cheo, kwenye huduma, kwenye familia, kama vile Joseph Yusufu naye alipigwa vita na ndugu zake kwenye jamaa lao. Yawezekana na wewe unapigwa vita na mume wako. Yawezekana na wewe unapigwa na vita na mke wako. Yawezekana unapigwa vita na wazazi wako. Yawezekana unapigwa vita na mchungaji wako. Yawezekana unapigwa vita na jirani yako, mpaka unasikia unakosa raha, unakosa amani. Yawezekana aliyekuzingishia ni mtu wako wa karibu. Lakini neno la Mungu limetuambia usiogope. Neno hilo linatajwa mara nyingi sana kwenye Biblia. Ukilala Mungu anakuambia usiogope. Ukiamka Mungu anatuambia tusiogope. Tusiogope tulalapo na tuamkapo, tusiogope. Kwa nini tusiogope? Kwa sababu Zaburi anasema hivi, Zaburi 23 mstari wake wa 4 inatuambia hivi: Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Amina, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Haleluya. Ujapopita katika mawimbi, katika majaribu ya wakayo kama moto, mwana wa Mungu usiogope, kwa sababu gongo la Mungu, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopita katika bonde la kuona kama hapa ninaisha, ninamaliza maisha yangu kwisha, ujapopitia magumu na mazito kwenye foyer yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako ya kila siku, ujapopitia magumu mazito, majaribu ambayo yanawaka kama moto, yaani majaribu, mawimbi ambayo yananguruma kama vile maji yanavyonguruma wakati bahari inapotoboka. Lakini neno la Mungu linasema usiogope, usiogope hao wabaya wako, usiwaogope. Haleluya. Mungu atubariki sana. Kwa maana kenye kitakufanya usiogope ni kwa maana Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya. Kuna wengi walishatumaliza, kuna wengi wanasema vibaya, kuna wengi wanatupangia tusionekane duniani, kuna wengi wametunenea maneno ya uongo, kuna wengi ambao wamevumisha habari za uongo kwa ajili ya majina zetu zichafuke, lakini wakajikuta hatuwaogopi kwa sababu tunamtumainia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Fedheha hizo zitawarudi siku moja, maangamivu hayo yatawapata siku moja, siku ambayo Bwana atasimama kama alivyosimama wakati wa Mordekai. Oh, haleluya. Ati gongo la Mungu, gongo lako na fimbo yako yo vyanifariji. Ngambo na ngambo kama bahari, mkono wa Bwana watuzunguka. Yaani ujue kwamba ngambo na ngambo, mwana wa Mungu, unazungukwa na utapata faraja kwa mkono wa Mungu. Ijapokuwa haijalishi umepita kwenye mawimbi ambayo ni makali kama dhoruba za bahari, kama moto, Mungu atakusaidia, Bwana atakufariji. Haleluya. Kufarijiwa na Bwana ni tofauti na kufarijiwa na wanadamu. Mwanadamu anaweza akakufariji leo, kesho akakutangaza, kesho akainua mengine, kesho akakuinulia makubwa zaidi ya makubwa ambayo ulikuwa nayo. Mwanadamu anaweza kukuahidi, kesho akabadilika. Mwanadamu anaweza kukuahidia manda yake, kesho ikaisha, akaja akakuambia, ndugu, nilichokuahidi manda yangu imepita, manda yangu imeisha, kwa hiyo sikutimizie tena lile. Lakini alichokuambia Mungu, Mungu huwa hasemi uongo. Tutakwenda kuongeza tena ili tuweze kuangalia hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Yeremia sura 1 mstari wake wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: kabla sijakuumba, oh haleluya, Bwana barikiwe sana. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Oh, Bwana sifiwe sana. Ndugu mpendwa, nasikia kabla hujaumbwa, kabla huyo ndugu haja kuzungumuza vibaya, kabla haujaingia kwenye hayo majaribu, Mungu alikutambua. Haleluya, Bwana sifiwe sana. Eti kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni, haleluya, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana sifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nakushukuru Yesu, wewe ambaye uliyetujua kabla haujatuumba. Oh, Bwana sifiwe sana. Hilo ndugu likufanya usiwaogope ambao wanaungamana wakifanya na kuunda njama za kuaibisha, Wanafanya njama wakumalize, wanaunda njama wakuangushe chini, lakini hawatakuweza kwa sababu yuko muumbaji wako aliyekuumba. Aseme kabla hajakuumba, oh, amina, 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 amina. Ati kabla hajakuumba alinijua. Oh, haleluya. Kabla hajaniumba wewe haukukua, wewe ambaye unanizungumza vibaya, wewe ambaye unanishota vidole, lakini ninakutangazia kwa siku ya leo, ingawa unaniona kama sistahili, ingawa unaniona kama sifai, ingawa unaniundia njama unimalize, ingawa unaniundia njama ya kwamba nisionekane kwa ulimwengu, lakini hauna fursa kwa maisha yangu. Kwa sababu gani? Kabla mimi sijaumbwa, oh haleluya, kabla mimi sijaumbwa, yuko Bwana wa majeshi ambaye alinitambua kabla wewe haujaanza kunipiga hiyo vita. Yuko Mwenyezi Mungu aliyeniumba, aliyenichagua. Kabla wewe hujanizungumza vibaya, kabla wewe hujanipangia mipango ya kunimaliza, kabla ya wewe hujanipangia maneno, hujaniundia maneno ya uongo na kunizihaki na kunizaraulisha, wewe kabla haujafanya hiyo kazi yako, kabla haujafanya utafiti wako wa uongo, yuko mwanaume ambaye alinitambua kabla yako. Haleluya! Yuko mwanaume aliye zaidi yako ambaye alinichagua ya kwamba na mimi nitakuwa katika manabii ambao watatabiria mataifa. Kabla wewe hujanizihaki na kusema huyo hajulikani, huyo hafai, huyu ni hivi, yuko mwanaume mkubwa ambaye ni Bwana wa majeshi, ambaye ni Mungu aliye hai, aliyenitambua kabla ya mimi sijaumbwa kwenye tumbo la mama yangu. Sasa unanitisha nini mpendwa? Unaniogopesha nini? Huna kitu cha kunibabaisha. Bwana tusaidie sana. Usibabaishwe na hao ambao wanakuundia njama ya kukumaliza. Wao hawajui siku ambayo uliwekwa kwenye tumbo la mamako. Ukifikiria hilo utajisikia kusimama, utajisikia tena kukamata uamuzi mpya wa kusonga mbele. Mahali walikuwa walishakuvunja moyo, walishakukatisha tamaa kwamba haustahili, hauenei, haupashwi, yani wewe ni mtu tu wa kudharaulika. Utachukua ingine step, utapanda ingine hatua, ukifikiria na kutafakari hili neno ati kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Usitake kujulikana na wanadamu, lakini taka kujulikana kwanza na Mungu. Wanadamu wanaweza kukujua leo, kesho wakakutupa, lakini Mungu akikujua, akikuweka kwenye moyo wake, hawezi kukusahau, hawezi kukutupa, hawezi kuacha ufie kwenye mikono ya adui wako ambao walitamani waone namna utakavyokufa ukiaibika, ukiteseka. Mungu hawezi kukubali. Tunazo shuhuda nyingi mpendwa. Mungu ametuondoa kwenye potopoto, kwenye matope, mahali wengine walitamani tuishie hapo, mahali wengine walisema maneno ya uongo, basi huyo kwisha, historia yake kwisha, wakaweka na mihuri. Lakini alikuja Jehova Mungu akaondoa ile mihuri yao, maana haimshindi hayo maneno ambayo wamekutilia na wakazindika na wakaweka mihuri. Mungu yuko ambaye alikuumba, ambaye alikujua kabla ya wewe hujaumbwa, kabla hajakuumba alikujua, kabla ya huyo mwenye kukuzindika hajakuzindika na kukufunga, Mungu aseme alikujua. Ndio maana usiogope maneno yao, ndio maana usiogope. Ndio maana Biblia inatuambia tusiogope. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana tusifiwe sana. Bwana abarikiwe sana, kwa sababu alitujua na sisi. Haleluya. Katika wale aliyowachagua na mimi nimo ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mimi nimo ndani katika wale ambao alitambua, alijua kabla hawajaumbwa kwenye tumbo za mama, na mimi nilikuwemo. Na mimi nilibahatika mpendwa. Ndio maana nenda na mimi taratibu. Usinivamie, usije ukavamia Mungu Mwenyezi ambaye havamiwi. Eti sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndiye anayeishi ndani yangu. Haleluya.
Usije ukapigana na mimi ukakutana unampiganisha muumba wangu. Usije ukashindana na mimi na atakayeshindana na wewe yuko juu ya maarifa unayoyatumia. Nenda taratibu. Nenda taratibu na wana wa Mungu. Usije ukamgombeza asiyegombezwa. Bwana tusaidie sana. Nenda na mwana wa Mungu taratibu, maana haujui wakati Mungu wake alimchagua, haujui wakati Mungu wake alimpaka mafuta, haujui ya kwamba, haujui ni siku gani Mungu aliweza kuagana naye, hujui ni siku gani Bwana alimteua akamchagua. Haleluya! Yusufu wakamuona katika hali ya kunyanyaswa, na kumbe yeye ndiye atakuja kuwa mkombozi, na kumbe ni yeye ndiye atakuja kuwa msimamizi. Bwana asifiwe sana, kwa sababu hatuangalilii chini namna wanadamu wanavyotuangalilia chini. Wewe jiwaze Mordekai ambaye amesimikiwa tayari mti wa kuweza kuuawa eko, atundikwe eko, lakini anageuzwa. Haleluya! Maneno ambayo adui aliweza kumuundia yakamugeukia yeye, yakamugeukia. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, haleluya. Mtu wa Mungu, neno hili linakujenga moyo. Mtu wa Mungu, neno hili unalisikia namna gani pamoja na jaribu uko napitia, pamoja na mawimbi makali ya wakayo kama moto ambayo uko napitia kwa muda huu? Unalisikia hili neno likutoe kwa nafasi hii, likuweke kwa nafasi nyingine, likusaidie ukamate uamuzi mpya tena wa kusema ninasimama, mimi ni mwana wa Mungu, ninasimama. Mungu alinitambua, alinijua kabla sijaumbwa tumboni mwa mama yangu. Mungu alinichagua kabla hawa hawajanisononesha moyo wangu. Mungu yuko, Mungu ambaye alinitambua akanichagua. Hilo likupatie tena msimamo wa kusimama na kuweza kujikongoja katika safari ngumu na nzito tunayo kwenda mbinguni. Jitwike msalaba mpendwa, usifie hapo, maana yuko Mungu aliyekuchagua, ambaye mwana wake wa pekee Yesu Kristo naye alikutanana na majaribu kama hayo, naye alikutanana na magumu kama na hayo. Aliweza kuzingishiwa na yeye kama vile na wewe uko nazingishiwa maneno ya uongo. Yawezekana umetendea mtu jambo jema, lakini akakulipa mabaya. Wewe sio wa kwanza. Yesu aliponya magonjwa, akawaokoa waliokuwa wamefungwa, akaweza kuponya wagonjwa, akaweza kufufua hata na wafu. Lakini wakuu wa kanisa walichukua baraza, wakakaa wakasema, huyu anakuja kutuvurugia asili ya mila yetu, asili ya kabila zetu, anakuja kutuvurugia vyeo vyetu. Mwana wa Mungu naikalia kwenye vyeo, mbona hakuna mahali Biblia inazungumza kutakuwa viti vya wapasta, kutakuwa viti vya washemasi mbinguni? Ila inasema na wale waongozao wengine ati watang'aa kama nyota milele. Haleluya! Jitahidi uongoze wengine kutenda haki ili ukang'ae kama nyota milele na milele. Amen. Cheo kisikupatie ubabe, kwa sababu hakuna mahali wanasema pasteri atakaa hapa, diakri ataikaa hapa, mwalimu. Sio vibaya, sio vibaya, kwa sababu Biblia inasema wengine waliitwa kuwa makuhani, wengine wakafanywa kuwa walimu, wengine wakafanywa yani kuwa mitume, unaona, wengine wakafanywa kuwa manabii. Sio vibaya, lakini cheo hicho kisikufanye wewe uanze kuzingishia mtu mwingine kwa sababu yuko kwenye kiti cha nyuma, hana cheo. Usianze kujiona kama wewe umemaliza, hujafika ndugu, hujafika mbinguni, na cheo hakitakufungulia mlango wa mbingu. Ikiwa kama mwimbaji aliimba ya kwamba ati hata ningelia sana singeliweza kuokoka, bali naushika msalaba. Aseme kazi za mikono yangu haziwezi kuniokoa. Cheo chako hakiwezi kukonvenkre Mungu aweze kufungua lango ili uingie, bali ni utakatifu na utakaso. Haleluya! Mungu hapewi rushwa. Mungu hatumikishi santima kama wanadamu.
Angekuwa mwenye santima kama wanadamu, angeangalia kazi ambayo shetani alikuwa akifanya mbinguni, angeangalia jinsi alikuwa anang'aa. Yeye ndiye alikuwa nyota ya kung'aa kule mbinguni, alikuwa akiimba kabisa kabisa, anaantone, yani anaimba mpaka wanasema wi ameimba. Lakini Mungu hana santima. Alikosea tu akamfanyaje? Shetani alipokosea alishushwa. Kumbe cheo chako cha kujipandisha kitakushusha kuzimu kama vile alivyoshushwa shetani kuzimu. Lakini ukimtumikia Mungu kwa hicho cheo chako, pamoja na kumhofu Mungu na kuwaheshimu wengine, hapo nakupatia salamu, mwana wa Mungu, ubarikiwe. Lakini kama unatumia cheo chako kuwakandamiza walio chini, huendi fasi, sababu Mungu hapewi rushwa. Hawa walipeana marushwa, wakapeana mafedha, ndivyo tulivyosema soma kwa Mathayo. Wakapeana rushwa, wakapeana mafedha, wakaunda na njama, mwende mfanye hivi, mwende mudanganye hivi, kwamba hakufufuka. Wakaaminisha na watu wengine. Wewe inosa wa watu wanakuaminisha jambo la uongo na wewe unadumbukia ndani. Usiwe hivyo, usije ukawa mshindikizaji, ukafika kwenye stendi basi likakuacha, likaondoka likakuacha. Bwana tusaidie sana. Acha tuangalie hili neno ambalo linakwenda kutuhimiza tena, likuunganishwa na hili ambalo tumelisoma ya kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, aseme sitaogopa. Usiogope. Acha tuangalie hili neno Amosi 5, tuanzie kumstari wa 12, tutamalizia kwa 13. Neno la Mungu linasema, linazungumza hivi: maana mimi najua jinsi maasi yenu yalivyo mengi na jinsi dhambi zenu zilivyo kubwa. Ninyi mnaowaonea wenye haki, mnaopokea rushwa na kuwageuza wahitaji langoni wasipate haki yao. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Mungu atusaidie sana. Maneno haya tumeyasoma namna hawa watu walienda kukamata rushwa. Walichukua rushwa wakazingishia ya kwamba Yesu hakufufuka, ili kwamba wajipatie wafuasi ambao watawafuata kwa uongo wao. Na hivi ndivyo tena huyu Amos naye alituambia namna ati Bwana naona namna maasi ya ulimwengu inazidi kuwa mengi. Huo uongo nao ni umoja wao wa maasi ambayo iko inaangusha ulimwengu. Uongo, unafiki, kuonea walio chini, kuonea na kuwatolea rushwa ili kwamba mzidi kuwakandamiza chini. Hayo nayo yanaufanya ulimwengu kwenda kuyumbayumba kama mlevi. Hayo nayo, mtu wa Mungu, jue kama uko na danganya, uko nasema uongo, unafikia kushuhudia uongo, na Biblia inasema kwa amri, inasema usishuhudie jirani yako uongo. Ikiwa kama Mungu anakataza hiyo, ujue kwamba hakuna mahali unakwenda usipobadilika na kumwomba Mungu rehema. Maana Biblia inasema wote wanenao uongo baba yao ni shetani. Hapo jibu lishapatikana, baba yako namjua. Hiyo dhambi nayo inafanya ulimwengu kuyeyuka, inasababisha ulimwengu kufikia ukingoni. Ndio maana acha uongo, mwana wa Mungu, acha, acha. Huo uongo ulimfanya shetani kwenda kudanganya watoto wa Mungu, Adamu na Eva. Uongo. Akasema Mungu amewaambia, lakini kama amewaambia mkikula mtakufa, hakika hamtakufa. Akawadanganya. Ujue kama uko na nena uongo, wewe na mtoa rushwa ni mko pamoja.
Kama unanafikia mwenzako, unafanya unafiki, yani wewe ni mtoa rushwa tayari. Juu itakusukuma ile dhambi uende utoe hata na karushwa kadogo, ili kwamba usionekane kufeli wala kushindwa kwenye mambo zako zenyewe uko nadanganya. Mungu atusaidie sana. Tumesoma hapa kwenye Amosi, ametuambia ya kwamba hayo yote Mungu anayaona, jinsi hii dhambi ya uongo inaunganishwa na dhambi ya rushwa na inanyima haki ya wenyewe walikuwa wanastahili ya haki yao. Haleluya, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie wapendwa. Ukiwa muongo utataka na haki ya mjane uweze kuiiba. Ukiwa muongo na mnafiki utataka na haki ya Mkristo uidevie, uipitishe pembeni. Ati dhambi hizo zimeonekana kuwa kubwa machoni pa Mungu. Ati hiyo dhambi ya uongo inakufanyaga mara moja uanze kuonea wengine. Wewe sasa unaonekana wewe ndio mubaya mwenye kutetea, unasema, unajieleza, wewe ndio unaonekana kweli, manake wewe ndio mubaya. Kale kaongo sasa, kale kanafiki kanajikuense, kanajifanya kama vile pusi. Ndio maana mimi mnafiki namuitaga ni panya puliza. Mtu kama ni mnafiki huyo namuonaga ni hatari, ni elema yenyewe iko terrible. Yaani ni kiumbe naonaga ni hatari, kinatisha, kwa sababu nilishawahi kuishi na mnafiki. Oh my God, unasikia ni kama unayeyuka. Ndugu yako akiwa mnafiki, ukiishi na mnafiki utanielewa haya ambayo niko nazungumza. Hata kama unasema wewe ukweli, mara akisema akizungumza tena wanakuwaga na utaratibu sasa wa unafiki, mpaka unaanza kujiswali, labda mimi ndio nilikosea na wewe ndio ulikuwa mkweli. Anakudanganya na kuambia uongo wenyewe unataka kufanana na ukweli, mpaka unaanza kujishakia, iko saa mimi ndio nakosea, iko saa mimi ndio nilikosea, mimi ndio mbaya. Usijilaumu, sote tumekwisha kuwahi kuishi na watu kama na hao, mpaka unajisikia unachanganikiwa, hao yenye niliongea nimeyasahau. Anakuconvince ukweli wako ndio uonekane uongo, uongo wake ndio uonekane ukweli. Nakupa pole kama uko na mtu kama na huyu, maana na mimi nilishawahi kuishi na mtu kama na huyu. Ni hatari, ni hatari, kichwa kinauma, moyo unaugua. Bila neema ya Mungu unaweza kusema basi na Ukristo mimi nauacha. Lakini usiache, usiogope, usiogopeshwe na unafiki wao na uongo wao. Bwana tusaidie sana. Watu kama na hao ambao ni waongo na wanafiki wanafanyaje? Biblia imezungumuza kwamba hiyo dhambi haiachanagi tena na rafiki yake huyu wa kukamata haki ya wanyonge, haki ya mtu. Anakukamata haki yako, anasema ni haki yake, kwa sababu yeye ni fundi stadi, ni mtaalamu wa kujua kusema uongo. Mungu akusaidie mpendo, ikiwa kama uko kwenye grupe ya watu kama na hao, Mungu akusaidie ubadilike, maana umeumiza roho nyingi, na huku unakapua kapua macho kama vile uko mkweli. Usije ukajidanganya kwamba utaenda mbingu. Jehanamu itakumeza usipotubu na kuacha, kwa sababu hiyo dhambi inaumiza kweli kweli, inaumiza kweli kweli, mpaka unataka na kutamka maneno mabaya mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu aturehemu wapendwa. Mtu kama na huyo alinisababishia wakati moja nikasema, Mungu wangu, nimefika mwisho. Mbona huyu ndugu ni Mkristo? Mbona naye yana anatembea taratibu, anainama, unasema huyu kabisa kuisha ndo Mkristo. Sasa wewe unazungumza unaonekana wewe ndo mubaya. Mpaka nikasema, Mungu basi, kuliko mimi nikukosee, kuliko mimi nizaraulishe jina lako, kwa sababu mimi ndo niko naonekana mubaya, pretender naonekana sasa ndio mzuri. Mungu nakuambia basi yaweke hadharani, lakini unanyamaza. Kipimo hicho kinauma mpendwa. Sijui nitasema namna gani, lakini mwenyewe alishawahi kuishi na mtu kama na huyo mnafiki muongo, ananielewa hivi niko nazungumza. Ili nisukuma nikasema, Mungu, kwa nini hauwezi kuweka ukweli nje? No. Wakati Mariamu, hilo ndilo neno lilinisaidia. Wakati Mariamu malaika anamtokea Jua nini hakumtokea akiwa kanisani ili wengine wasikie waone, ili wakawe mashahidi? Jua nini hakumtokea malaika wakati akiwa na wazazi lakini alimtokea yeye mwenyewe akamwambia salamu Mariamu, umebarikiwa. Jua nini hakumtokea mpaka na fiancé yake Yusufu, lakini alimtokea mwenyewe akasema umebarikiwa katika wamama wote. Sema Roho wa Mungu atakujia, nguvu zake zitakujaza, utakuwa mjamzito. Akasema mama, sasa nitakuwa mjamzito na mimi ni bikira, itakuwaje kwangu mimi bikira ambaye siyamjua mume? Ni vigumu ndugu yangu kueleza watu wakuelewe, ni vigumu. Hata Mariamu hiyo neno lilinisaidia, nikasikia kabisa hilo neno ndani yangu. Kwa nini hauwezi kujiwaza juu ya nini Mungu hakukuja kwa Mariamu amwambie mumase, yani mumati wa watu, eh? Amwambie ndo hivyo, kwa sababu umekwisha balisha kupredote, ndo hivyo sasa mimi nataka kuaminisha na watu wajue kama uko muhaki, uko bikra, ingawa watakukuta ulishakuwa na ujauzito, lakini nijulishe watu uko bikra. Lakini akamwambia yeye mwenyewe, naye akashangaa akastaajabu, akasema itakuwaje kwangu mimi bikra kuchukua ujauzito, simjui mume. Sasa huyo fiancé mwenyewe utaenda kuambia sasa ulishakuwa na mimba, kuuliza ndugu, hii ni mimba na ni mimba. Sasa ndugu, mimi kweli ni mjamzito, lakini mimi nilikuwa niko bikra. Atakuelewa eh? Ukamate huyo ndugu mwenyewe na kusumbua hivyo kwa unafiki na uongo, unamuunganisha na jinsi unajitetea, hauwezi kusikilika mbele yake na mbele ya wengine watamshuhudia yeye ndiyo mzuri. Hata Mariamu naye alitaka kujishuhudia kwamba mimi, alimwambia malaika mimi ni bikra, itakuwaje? Sasa wewe ndio waambie ule mtu mwenye haishi na wewe, hajui unayoyapitia, hajui. Unaona vile vitu vitaeleweka. Kisha Mungu anajinyamazia. Lakini ashukuriwa Mungu kwa sababu alinyamaza ndiyo mpaka mume wake, fiancé yake Mariamu, ati akataka kumuacha Mariamu kwa kisirisiri. Hapo sasa akaamua kumwacha Mariamu kwa kisirisiri, kwa sababu aliona sasa haiwezekani wewe unaweza kubeba ujauzito na wewe ni bikira, kumbe wewe uko unanidanganya eh? Sasa ulipatapata ujauzito aje kama hukuonana na mume? Mungu anafanya miracle yake ambayo inapita fikra zetu sisi wanadamu. Lakini wakati Yusufu alijiswali rohoni mwake kuachana, haleluya, kuachana na Mariamu kwa sababu ya ujauzito, Mungu akaleta ujumbe. Mungu akamtuma malaika. Malaika akamwambia usimwache mke wako Yusufu, kwa sababu kile kilicho tumboni mwake ni kitakatifu. Haleluya. Na mimi hapo nilianza kuomba moyoni, nilisikia naumizwa mpaka nikatamka, nikasema hivi: Mungu, naona umenyamazia hili jaribu, naona linanisonga linanisononesha, kuliko nifanye kitu ambacho kitalichukiza jina lako au kilitukanishe jina lako au kazi niliyokutumikia itukanwe. Ni afadhali mimi ukanitakasa Mungu, ukanivuna nikaondoka kwenye mwili huu. Mpendwa unayenisikia, ulifika wakati nilifanya maombi kama na hayo. Unaona ni muda mzito huo. Juu kila mtu anapenda maisha, lakini unahesabu gharama ya kazi ya Mungu, unahesabu namna ulivyojisakrifia kwa Mungu, unahesabu namna ulienenda machoni pa Mungu, alafu mnafiki muongo aje akakufanye vile vyote ulivyovitumika uvitue chini, kisha watu wataanza kulaumu, kisha watu wataanza kuchekelea. Haukukuwa muda mwepesi, ulikuwa muda mgumu kwangu, ulikuwa ni muda wa majonzi kwangu, ulikuwa ni muda wa machungu kwangu. Lakini ashukuriwe Mungu, ashukuriwe Mungu aliyenijulisha neno hili. Hata kama unaweza kujitetea kwa watu, mwisho wa siku utajiaibisha, mwisho wa siku utakutana lile jaribu liko pale pale.
Lakini ukijisakrifia na kumwambia Mungu shida zako, atakuondolea hofu, atakuondolea woga. Hata kama yule ndugu yako aliweza kuuza watu. Kuna watu wanajua kuuza watu muunafiki. Hii rushwa tumeambiwa hapa, waongo, wanafiki huwa wanajikopeshea watu ambao watatoa shuhuda ya kweli na ni uongo. Ile haki ya mwenye haki inanyang'anywa, inapewa yule mnafiki muongo. Mungu atusaidie sana. Vita hiyo ni ngumu, ndiyo, kila jaribu ni ngumu, lakini hiyo vita ya kuishi na mnafiki muongo inaumiza kichwa na moyo na roho. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Yusufu alipotaka kuacha amwache Mariamu, malaika akamjia akamwambia. Na ndipo Yusufu aliamua tena kwenda kumchukua Mariamu. Na ndipo na mimi nilipotafakari kwa ajili ya hayo maneno ya Mungu, namna Mariamu aliweza kupewa hiyo habari, lakini mume wake akataka kumwacha kwa kisirisiri, lakini malaika akaja kumwambia habari njema ya ujauzito wa Mariamu. Ilimsababisha Mariamu kufanyaje? Kusimama yeye kama yeye na Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Simama katika majaribu unayoyapitia, usijimalizie uhai wako. Kuna wengine wanakimbilia kwa leta. Leta haitakusaidia, inaweza kukutatulia mamoja mamoja, lakini unakutana ile shida ingaliki pale. Kuna mistari ambayo tuliwahi kusoma kwa kipindi kilichopita, aseme watu kama na hao wanafiki waliofundishwa na watu, yaani kama isipokuwa tu ni Mungu yeye mwenyewe aje amubadilishe yule mtu, wewe hauwezi. Maneno ya Mungu ni matamu, ukiyasoma utafarijika, ukiyasoma utagangwa yale maumivu na madonda. Yesu atakufunga zile jeraha kupitia hili neno lake. Mungu atusaidie sana. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Wakati kama na huo ambao unashushwa chini, unadhihakiwa, unadharauliwa, unadanganywa, unaahidiwa vitu ambavyo havifaulu, unaahidiwa na wasikutendee, unanyang'anywa haki yako. Aseme wakati huo usiwe parapara, unyamaza, maana huo ni wakati mbaya. Bwana tusaidie sana. Na mimi ulifika huo wakati nilinyamaza kimya. Nikataka sasa na mimi kujipigania wakati mwingine. Bwana tusaidie sana. Yawezekana na wewe uko unataka kujipigania, lakini ninakuja kukuonya mpendwa unayesikia, usijipiganie. Yuko Mungu ambaye anatupigania. Yuko mtetezi ambaye anatujua tutokavyo na tuingiapo. Bwana tusaidie sana. Nilipotaka kujipigania nilifanyaje? Nilisema kwa moyo wangu, hapana, huyu naye ni Mkristo kama mimi, huwa anaenda kanisani, huwa anafanya kanisani hivi na vile. Sasa nikataka kujikompare na Ukristo wake. Kumbe Ukristo wetu unapishana. Mnaweza kuingia kanisa moja, dini moja, maombi mamoja, lakini mnapishana. Nikasema kumbe na mimi acha sasa na mimi nimfanyie unafiki kama nayo. Yani yeye akiufanya anasikia iko stable, anasikia iko shwari, anafanya unafiki hata haijalishi na mtumishi wa Mungu anaifanya mbele ya macho yangu. Anasimamia kanisa lakini anaufanya unafiki wenye uko wazi. Nikitaka kumwambia haujui kama mimi ni mtumishi wa Mungu, unaona ananiintimidate. Nilitaka kumuonyesha, nimwambie tu kwa utaratibu na heshima zake zenye anajitakia kwa nguvu. Nikataka, lakini baba mbona hii, lakini mtumishi mbona yuko, haujui mimi uko nazungumza na mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa shetani yuko wapi? Hata kama natoka kuzimu leo, hakuna mwenye ashajitangaza sema yeye ni mtumishi wa shetani. Hata kama anatoka kuabudu shetani, akiingia kwenye madhabahu anasema yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Ndio maana simama na Mungu wako wewe kama wewe. Hili libidi na mimi niseme hapana kwa moyo wangu, ngoja basi. Kama vile Yusufu naye alijisemesha kwa moyo wake, na mimi ikafika kasema hapana, ngoja na mimi nimfanyie hivi anavyonifanyia, ili naye asikie maumivu namna yanavyoniumiza. Nilipotaka kufanya, nilipewa maandiko. Hayo maandiko yanazungumza hivi, ati wanafiki wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto. Mpendwa, sikusubutu tena kunusa hiyo dhambi, ingawa nilikuwa nilishaifikiria moyoni mwangu kwamba ninaweza kuifanya nimfanyie, kwa sababu yeye mbona anaingia kanisani lakini yuko anaifanya, yani ponanko anaifanya kwa makusudi. Sasa mbona yeye Mungu hamkaripii? Maana yake Mungu anavifurahia. Kumbe Mungu haifurahii. Neema yako sio ya mwenzako. Wewe nenda na Mungu wako, achana na mtu mwingine. Mungu atusaidie sana. Lakini Yusufu akapata neema. Akapata neema, malaika akamwambia usimuache mke wako, sababu ujauzito wenyewe uko nao sio kama ujauzito wengine wenyewe mnazoea wa kibinadamu. Mungu atusaidie sana. Na mimi nikapewa hiyo neema ya kuambiwa usisubutu kufanya hivyo. Kwani Mariamu wakati aliletewa ujumbe alifanya vyovyote alivyovipitia? Kwani Mungu alimtangazisha watu juu watu wakamsaidia kusema, juu watu wakamsaidia kusimama naye? Hapana, alimwambia yeye mwenyewe. Sijakwambia ukufe nacho, hapana. Kila mtu na neema yake. Lakini nilipotaka kufanya hiyo hatua, juu nimeshasema siwezi kusababisha, siwezi kupenda nisababishe jina la Kristo litukanwe. Sasa acha na mimi nimfanyie hivi unafiki, kwa sababu naye anaufanya na ni Mkristo na nisikie kwa alezi. Lakini nikapewa hapo hapo neno, sijafanya akte ya unafiki. Pale pale nikasikia kabisa na nakatazwa, usifanye hicho kitu, ni kibaya. Nenda usome ya kukuhakikishia hicho kitu nataka kufanya. Nenda usome kwa Biblia. Nikapewa hiyo mistari kwa sababu sikuandika hapa. Nilipoenda kuangalia hilo neno linaanguka papo na lile lenyewe nilikuwa nimekusudia kulifanya. Eti wanafiki wote sehemu yao ni kwenye ziwa la moto. Sasa kama ni kwenye ziwa la moto, umekosa kufanya kibaya kwa ajili usimkosee Mungu. Sasa ukifanya ile neno la Mungu lishakwambia kama wenyewe wanalifanya hilo, huo unafiki sehemu yao, makao yao ni kwenye ziwa la moto. Sasa na wewe Mungu anakuepusha usiingie kwenye hilo ziwa la moto. Ndo maana yake. Nikajua Mungu hapa kumbe siingii jehanamu mjina la Yesu, kwa sababu Mungu wangu umeniepusha na jehanamu. Acha niwaachie waendeleshe, acha niwaachie wanafiki waongo waendeleshe uongo wao na unafiki wao, nisije nikajichafua. Na kumbe Mungu wangu ingawa ananyamaza kwa hii yote ninayoyapitia, kumbe Mungu wangu bado angali ananipenda. Hilo likanipatia tena yaani kuinuka na kusimama. Hilo likanipatia tena kujitahidi. Hilo likanipatia tena furaha ambayo ilikuwa imenitoka. Hilo likanipatia tena kujua na kutambua kwamba kumbe Mungu ijapo napitia haya mabaya, kumbe Mungu bado ananijua, kumbe Mungu bado ananisapoti, kumbe Mungu bado yuko pamoja na mimi. Ikiwa kama ananiepusha, ananiambia epuka hiyo ambayo nataka kwenda kuionja, hiyo ni itakuingiza jehanamu. Achia watu wa jehanamu wakaingie huko. Mungu atusaidie sana. Hati nalimpenda huyu nikamchukia huyu. Sasa Esau, Esau na Yakobo, jamani, mabebi walikuwa wabebe, walikuwa walishamkosea Mungu nini? Nampenda huyu, namchukia huyu. Ndugu, usije ukajilinganisha na ndugu yako, usije ukajilinganisha na mwenzako. Wewe ni mtu wa tofauti. Hacha huyu kama iko nafanya hivi, enenda sambamba na mapenzi ya Mungu. Ndio vinauma, vinaumiza, vinakatisha tamaa. Lakini na mimi nilikuwa nishakatishwa tamaa, lakini Mungu akanionyesha kama yuko bado yuko pamoja na mimi.
Nisije nikajichafua nikijua kama hayaoni hayajui. Kuna wakati Mungu ananyamaza, ukawaza kwamba labda na mimi nimekupotoka, labda Mungu hanijali, kama angekuwa iko naniona angeniepushia haya. Kuna wakati ananyamaza kwa wakati mgumu kama na huu, lakini bado jicho lake liko pamoja na wewe. Ukisubutu wewe kunusa, hataki unusi, anakuokoa. Ndio maana nikaona ananiokoa, ananiambia kwamba wale wenyewe wanafanya hivyo unafiki, aseme fasi yao ndo hii mwanangu, kumbe usielekee huko. Kwa kutaka kumuonyesha naye usielekee huko waliko. Iko dhambi ambayo inatangulia wengine hukumuni na bado wangali wanaishi. Mungu atusaidie sana. Mungu aturehemu sana. Hakika Mungu atutie nguvu, maana ni vigumu. Neno la Mungu limetuambia aseme huo wakati sasa, dawa ya huo wakati mbaya, aseme ni kunyamaza. Wanakusema, wanakuchokonoa, wanakuchokonoa, yani wanakuona kama hufai kuishi kwa hii dunia ya Mwenyezi Mungu. Yani wanakuona wewe ndio mujinga wa kuenea. Ijapo tunaonekana wajinga kwa ulimwengu huu, lakini hatutapotea njia tulio wana wa Mungu. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu ili kwamba tuweze kuyashinda haya ambayo yanatugombeza kila iitwayo leo. Usiku na mchana tunapita kwenye majanga, usiku na mchana tunapita kwenye matatizo na majaribu, usiku na mchana tunapita kwenye magombezi ya hapa na pale. Mungu atusaidie sana. Mungu atutie nguvu. Mungu atusaidie wapendwa, ili kwamba tusiweze kuacha kutembea sambamba na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumetambuliwa na Mungu tangu hatujazaliwa, tangu hatujaingia kwenye tumbo za mama yetu. Mungu alitutambua. Bwana asifiwe sana. Tuende kusoma kwa kumalizia, lakini nikikusii tena mpendwa, huo muda uache, nyamaza, usitake kujifasiria sana, usitake kujitetea. Yuko Mungu mtetezi. Itafika wakati atakutetea, atakutetea mpendwa unayenisikia. Yuko Mungu ambaye ni mtetezi wetu. Lakini Biblia imetuambia wakati huo mbaya aseme kwa ajili ya hayo mwenye busara wakati huo itampasha kunyamaza. Kwa kunyamaza utamwambia Yesu, kwa kunyamaza utamuonyesha Yesu kinachokuliza, kinachokutatiza, kinachokusumbua, kinachokuumiza, kinachokuhuzunisha, utakiambia Yesu, usikiambie watu. Maana watu wanabadilika, lakini Bwana Yesu habadiliki. Aseme inatubidi wakati huo wa mabaya, inatubidi tunyamaze. Bwana tusaidie sana, maana wakati huo wa mabaya huwa ni mgumu kunyamaza, lakini Biblia inatuambia tunyamanze, ingawa ni vigumu kunyamaza. Kunyamaza tena, kunyamaza kwake ni kunyamaza kimya, maana wakati huo ulishauona ni wakati wangu sasa unanijia mbaya, ya kubidi unyamanze kimya. Hivyo ndivyo neno la Mungu linatuambia. Acha turuke tuweze kuenda haraka, tuweze kusoma hili neno ambalo litakwenda kutuingiza katika kukamilisha hiki kipindi. Linapatikana katika kitabu cha Mithali. Hivyo ndivyo Mungu ametuonya kwa siku ya leo, ili kwamba tusienende na waongo, ili kwamba tusipelekwe na waongo, pamoja na kutuzingishia uongo, pamoja na maneno yao wanaotuzingishia, yaani yasitupeleke muda, yaani yasitufarakanishe na Mungu, yasitume tusifanye mapenzi ya Mungu.
Lakini muda kama na huo, kwa sababu Mungu naye aliujua ni muda mgumu, ni muda mbaya, akatuambia muda huo ni kunyamaza. Watakuona umeaibika, umekosa la kuongea, watakuzingisha tena na mengine, kiburi kimempanda. Lakini kwa sababu umenyamaza kimya, watatafuta mengine ya kukuchafua. Kiburi hicho, ameishiwa na vya kuzungumza, hana cha kusema, amefedheheka. Lakini wewe nyamaza, zidi kunyamaza, ingawa kunyamaza ni kugumu, kwa sababu neno limetuambia muda huo ni wa kunyamaza. Kwa sababu ni muda mgumu, ni muda mbaya, inakubidi unyamaze kimya, uombe Mungu akusaidie unyamaze kimya na kuweza kulinda wokovu wako ambao Mungu alikupatia. Haukupewa na mwanadamu, uliupewa na Mwenyezi Mungu. Tunasoma mara moja Mathayo sura 7 mstari wa 15 hadi 16. Haya maneno yatatuingiza katika kwenda kufikia kwenye ukomo wa kipindi hiki ili tuweze kumaliza. Tunasoma Mathayo sura 7 mstari wa 15 hadi 16. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Amen. Tumelisikia hili neno namna limetuambia. Maneno ya Mungu yako wazi, yametuambia ya kwamba tujihadhari. Hao wakisikia huko kwenye kipindi kigumu kizito, wataleta na unabii. Kuko watu ni wataalamu, wanajua na kuleta na unabii. Mtu wa Mungu, usiogope watu kama na hao, wataleta na unabii ili kwamba wakuogopeshe. Kumbuka lile neno ambalo tumesoma awali katika kitabu cha Mathayo, aseme usiogope ujapopita kwenye bonde la mauti, usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe. Kuko na wengine watatoa unabii, kumbe ni unabii wa uongo, mradi tu wa kuogopeshe, mradi tu wa kuachishe njia ya wokovu. Aseme hao nao tujihadhari nao, maana hao na wale wanafiki na waongo wote ni wamoja, baba yao ni shetani. Wanapretendi, wanafanya unafiki, wanajivika mavazi ya kondoo na kumbe ndani yao ni nini? Ni mbwa mwitu. Sio mimi ninazungumuza, ni Biblia inazungumuza. Wanapretendi, wanafanya unafiki, wanajivika makoti ya heshima, wanajikalisha kwenye viti vya mbele, yaani wanaonekana ni wanyenyekevu, wastaarabu, wapole, yaani watu wenye kujua utaratibu, lakini ni mbwa mwitu, ingawa wamejivika ngozi ya kondoo. Watu hao ni hatari, na wamo makanisani, na wamo kwenye mafamilia, wamo kwenye mahala popote, ili kumgombeza mteule wa Mungu. Lakini kumbuka, tangu haujazaliwa, kabla haujawekwa kwenye tumbo la mama yako, Bwana alikuchagua, Bwana alikutakasa, Bwana alikutambua. Huyo ambaye ulikuja kumkutanana, ulishakuwa ukubwani, ulishazaliwa, ulishaumbwa, asikutishe mpendo, kwa sababu utawatambua hao kwa matunda yao, kwamba hawa ni mbwa mwitu ambao wanapretendi kama mwana kondoo. Kumbe hao nao wasikuhangaishe, wasikubabaishe, lakini ukikumbuka muda kama na huo mgumu ya kupasa kunyamaza, maana ni wakati mbaya. Amina, amina. Bwana tusaidie na Bwana tubariki, ili kwamba tuweze kuenenda sambamba na mapenzi ya Mungu, ili kwamba tusiweze kukosea mapenzi ya Mungu, ili kwamba tusiweze kumkosea Mungu wetu.
Mungu ambaye alituumba, Mungu ambaye alitutambua kabla hatujazaliwa. Usimkosee, usienende kinyume na mapenzi yake ukitaka kuwaridhisha wanadamu. Wanadamu hawaridhiki, Mungu ndiye anaridhika. Haki ambayo ameiweka ndani yako usiipoteze. Ukweli ambao unaoujua, ambao Mungu anaoutaka, ndugu, usiupoteze, usiuache, usiuache na kusihi, usiuache, ili kwamba usije ukadanganywa, ili kwamba usije ukaongea ongea wakati wa mabaya. Wakati mbaya, Biblia imetuambia tujifunze kunyamaza, ingawa ni vizito kunyamaza. Mwana wa Mungu, maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba wakati wa mabaya tunyamaze. Wakati tunanyang'anywa haki yetu, eti tunyamaze, maana huo ni wakati mbaya. Tukinyamaza kwa wakati mbaya, hapo ndipo tutaonekana wenye hekima. Bwana tubariki na Bwana tusaidie ili atupatie kunyamaza kwa wakati mbaya. Bwana awe pamoja nasi na Bwana tusaidie katika haya yote ambayo tunayopitia. Siku moja tukamuone tukishangilia badala ya hizi shida ambazo tumepitia. Najua Bwana atatupatia mwisho mzuri na tutamuona kwa kushangilia na kurukaruka kama ndama zizini. Mungu atubariki sote ambao tumekwenda kupatana katika kusikiliza maneno ya Mungu haya ya kujenge, yanijenge na mimi. Maana maneno ya Mungu ni upanga ukatao kuwili, unakata kulia na kushoto, unakata mbele na nyuma, chini juu. Upanga wa Mungu, hii Biblia takatifu, neno la Mungu inakusaidia, inanisaidia na mimi, inakuonya na inanionya na mimi. Kumbe hili neno ambalo tulikwenda kujadiliana kwa siku ya leo liwe baraka kwako na kwangu, na liwe msaada kwako na kwangu, mjina la Yesu. Amen.